Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Jamani.
Hivi vijana wa Kariakoo wanapenda sana. Yaani wengi sana wako proud sana na Kariakoo. Wakina Haji, Alikiba, Manara, Alikiba, Dully.
Haji, kaka Haji Manara.
Yaani Kariakoo mnataja sana, Mr.
Mr. Blue.
Blue mnaitaja sana Kariakoo. Na wengine wanasema da, watu wa Kariakoo bana ni namna fulani kama wanaona wao ndo Tanzania.
Hata Marekani watu wa New York wao wanakuwa proud na sehemu yao. Kwa hiyo Tanzania Kariakoo mpaka Posta ndo New York.
We.
Kwa hiyo Dully bado anaishi Kariakoo?
Bado tuna nyumba zetu Kariakoo bado. Ila mimi nina mji wangu na mimi ni mkuu wa kaya sasa hivi. Mji wangu uko Bunju hapo. Yes.
Lakini Kariakoo bado ni maskani.
Yeah, of course. Sisi watoto wa Kariakoo, hata kama ulihama Kariakoo, lakini Kariakoo bado tuna sifa nayo. Yes, kwa sababu kuzaliwa Kariakoo sio mchezo bro. Sisi wengine tumezaliwa tunasikia mahoni, tujazaliwa ukasikia ng'ombe zinapiga kelele. Kwa hiyo Kariakoo lazima tuwe proud of. Yes.
Kuna namna fulani Dully Sykes kwa vijana pale wa Kariakoo wangapi ambao wamewasukuma wafike kwenye game na wamefanya makubwa?
Mimi nafikiri ndo msanii wa kwanza Kariakoo kufanya muziki, ukiacha Mbaraka, samani, mzee marehemu mzee wetu Marijani Rajabu. Lakini mimi hapa ndio kijana ambaye era yangu nilifuata, nika inspire vijana wengi pale na nikawabeba nikawashika mkono kina Queen Darleen. Wasanii wengi wakubwa nafikiri wametoka Kariakoo. Even Diamond pia ni mtoto wa Kariakoo.
Sasa wakina Baisa wote ni wewe ambao sasa kwa sababu zamani kwa sikia da brother fulani alipeleka studio
Mimi Diamond Baisa mimi ndo nimempeleka studio.
Mr. Blue.
Yes. Kwa hiyo mimi ndo wale wadogo zangu, ndo mimi kaka yao.
Kwa mfalme wa Kariakoo pale ni wewe.
Mambo ya ufalme mimi sina hayo mambo.
Ila ni brother hao tu.
Mimi ni kaka yao tu. Mfalme si anajulikana Alikiba.
Kwa ni brother hao basi inatosha.
Yes, mimi ni kaka.
Mwa inspire basi inatosha.
Hata mfalme naye si ana babake. Si ndo mimi babake Alikiba.
Okay, that's nice. Dully, umekuwa unaendelea kufanya vizuri sana. Yaani ukizungumzia wasanii ambao hawachuji hata wasipotoa nyimbo mpya, Dully Sykes anaendelea kuwa pale. Lazima atazungumzia, ana vitu, ana vikarakta vyake yani ambavyo simuona wakati anaingia pale ibidi nianze kucheka. Ana karakta zake, kwanza kujibrand mwenyewe ana namna yake. Unafikiri Dully kwa nini yani umekuwa na karakta yako ya tofauti? Yani hata muziki usipotoka lazima kikizungumza chochote kuhusu Dully hiko hapo kinaondoka.
Unajua katika maisha nimejifunza kitu fulani kwamba kesho inajengwa na leo na leo imejengwa na jana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa naijenga kesho kabla sijajua kesho yangu itakuwaje.
Sure.
Kwa hiyo naijenga kesho kwa kujihami. Kwa hiyo nikisema hivyo nafikiri ushakuwa utanielewa. Kwa hiyo nakuwa lazima niwe na sehemu zangu, mitego yangu ya kusema hapa, hata kama muziki sina, hata kama sina show, basi nitatengeneza cheddar, nitatengeneza Benjamin kwa ajili ya watoto waende shule, nipate chakula.
Yeah.
Mimi napenda kukaa vizuri, napenda raha, napenda hata chumbani nilalie AC, napenda gari yangu ijae mafuta, AC ndani, nini nini. Napenda hayo maisha. Na kwa hiyo maisha kama hayo ni lazima ujipange ili uwe na maisha. Lakini kama ukitaka maisha ya kawaida na nini, ndio pale unapoenda kupotea, unakuwa unajipeleka mwenyewe chini. Yes. Kwa hiyo hata kama sijatoa wimbo, kama nimetoa wimbo. Yes.
Kabisa. Umezungumzia hapo unapenda kukaa vizuri, familia pia as well. Dully ni mtu wa family sana.
Yeah.
Sasa hivi kwenye generation ya watoto wako unavyoona wanakuwa, kuna mmoja ambaye unaona ana karakta zako?
Yupo Toriano mwanangu Tito Sykes, lakini Mariam Sykes pia Maureen pia anapenda, na hao wadogo Najma pamoja na wengi sana, Najma pamoja na Maradona, Ebi wanafuata nani.
Okay. Hivi sasa hivi ni wangapi?
Kuna watoto wangu ambao wanafuata, lakini kuna watoto wangu wengine wanapenda kusoma pia sana.
Wanaofuata unawasaidia vipi?
Hata kuna Alvin anapenda pia. Yes, watoto wangu wengi
Wanaofuata unawapush vipi? Unawaambia nini?
wasome kwanza.
Okay.
Yule kaka yao Toriano nafikiri ndo nataka nianze kumsimamia rasmi.
Baba mtupu au ana njia zake?
Ana babake, lakini sasa yeye kwangu, lakini anafanya kama Lunya. Rafiki yake sana Lunya.
Okay. Wow.
Ni marafiki kidogo na Lunya.
Na brother Dully ni hivi tarehe 9 mwezi wa 10 2018 kilitokea nini kwenye maisha yako?
Pancho amefariki.
Yeah.
Ni mwanao sana.
Pancho Latino. Pancho Latino mimi ndo nimemtoa Gairo kumleta Dar es Salaam. Ndo akaishi kwangu na mimi. Ndo baadaye akajulikana Dar es Salaam Stand Up, Baby Candy na ngoma zingine zote.
Pale utasikia Pancho Latino.
Hivi ni kama ni kijana ambaye wewe ndo uli scout kwamba au alikuja baadaye ndo akajulikana.
Walinipigia simu, alikuwa na marehemu pia mwingine kakake Omari. Walinipigia simu nikawaambia kwamba waje na tutawasaidia. Na walikuja hata mara mwisho kabla hajafariki, kuna vijana walikuja wawili pale, nikaongea nao vizuri tu. Akasema da, nakumbuka nilivyokuja kwako ilikuwa hivi hivi. Tulikuwa tunaogopa lakini ulitukaribisha vizuri tuka yeah. Na alivyokuja tu siku ya kwanza nikamwambia wewe nenda fuata nguo zako, njoo ukae rasmi. Basi alivyokwenda, alivyokuja ndo akawa mtoto wa nyumbani.
Dully umemaintain sana kwenye industry muda mrefu sana.
20, 25 years now.
Yes, sasa hivi kuna generation mpya ambao wanakuwa kila siku.
Yes.
Kitu gani ambacho hukipendi kwenye industry?
Ya generation mpya.
Yes.
Dharau.
Okay.
Vijana wamekuwa na dharau, na dharau ya unajua mtu anapopata pesa lazima atakuwa anabadilika. Unapopata pesa wana change. Wanakuwa na mimi hawanileteagi dharau. Mimi ninachoshukuru hivyo kwa sababu pia pengine wanaona the way ninavyo wanasema ku sustain au ni ile maintenance yangu inaogopesha pengine. Na pia mimi huwa sipendi stress, mtu anapoleta dharau huwa nam-block. Napenda kublock mimi. Kwa hiyo hii tabia yao ya sisi tunaheshimu sana presenters, DJs na hata mashabiki ambao tunajua wanatufikisha kwenye eneo husika. Lakini vijana wengi wa sasa hivi wamekuwa sio waoga. Kwa hiyo nawashauri tu kwamba tabia ya uoga wawe nayo, kwa sababu muziki una wakati wake. Huwezi jua Mwenyezi Mungu amekupa nafasi yako kwenye muziki miaka mingapi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sasa huu mwaka wa 25 bado nafanya muziki na muziki wangu nafanya vizuri sana. Kwa hiyo pengine nidhamu yangu ndio imenifanya nimefika miaka 25. Kwa nawashauri na wao wawe na nidhamu ili wafike kwenye hii miaka. Bado tunawahitaji kwenye muziki na tunahitaji kuwaona. Kuna wanamuziki wengi sana tulikuwa nao walikuwa wanaimba vizuri kunishinda Dully Sykes. Wanafanya vizuri kushinda Dully Sykes, lakini sasa hivi wanashindwa kuinuka ni kwa sababu pengine, sina uhakika, pengine walikuwa na hizo tabia. Yes.
Sasa Dully, miaka 25 sio kidogo. Yaani miaka 25 ni mingi sana.
Yaani hapo mtoto ushamuoza na ana toto na yeye.
Una mjukuu kabisa.
Najua ameanza game mimi na miaka 2.
Wacha we. Umemwamkia, umefika hapa hata hujamwamkia.
25. Najua hiyo longevity yake ni kubwa sana.
Yaani guys, ngoja nikurahisishie. Dully Sykes kwenye muziki wake ako same age na Clouds Media Group.
Consistency, yani consistency. Miaka
Ni sawa sawa na
Umeelewa eh?
25
Clouds.
Yes.
wanakimbizana. Na hicho pia kimenishtua kwa sababu unazungumzia brother Dully ni legend wa hii game. Lakini naona mkononi umeandika jina la TX Moshi William. Ni legend mwingine ambaye amefanya makubwa sana na ametangulia hivi sasa. Kwa nini TX Moshi?
Okay, well, TX ni mzee wangu kwanza na ni pia ni icon unajua. Lakini pia alikuwa kama mentor kwangu kwa sababu nilikuwa napata ushauri mwingi kutoka kwake.
Na hata pia kuna wakati nilikuwa naenda pale Msondo, naomba tu kuimba mic. Wale wenzake walikuwa wanakataa wasipandishe kizazi kipya. Lakini yeye kwa sababu alikuwa kiongozi wa bendi, alikuwa na force, anasema utapanda utaimba. Kwa hiyo wakati nafikiri Mbwembwe si ndo alikuwa ameshafariki au sio alikuwa yupo. Kwa hiyo mimi nilikuwa napiga kile kipande cha Mbwembwe. Ama kweli duniani imani imekwisha, wenye msiba wa fukara mambo huwa shwari, lakini kwa wenye mali ni matatizo.
Mbwembwe.
Kwa hiyo yeye alikuwa anataka niimbe tu vile. Kwa nini nilikuwa naimba na yeye ndo amefanya naenda Msondo pale naimba. Kwa hiyo kumkumbuka kwangu ni kitu cha lazima
Game yako inaonekana ni mtu wa kuappreciate sana kwa watu wengine.
sana. Yani mimi na kwanza nakumbuka sana. Yani mimi nakumbuka, yeah.
Mbona umeandika TX, umeandika tarehe ya Pancho kufariki, lakini brother umeona hapo jina yake Pancho Latino Mafia.
Na jina lake Pancho. Pancho Latino Mafia.
Hivyo vyote ni ku appreciate ulichokifanya. Lakini brother Dully umezungumza kwamba kitu ambacho unachukia ni dharau, kwamba mtu akikudharau ni issue kubwa, una block. Pengine usha block wasanii wengi sana, eh?
Wengi sana, na ni mwa block wengi. Na afu nasikia raha. Mimi nasikia raha kublock. Kublock mtu. Alikiba juzi ameni apologize kila sehemu.
Umwa block Instagram, WhatsApp. Hadi Alikiba ulimblock.
Yeah, na juzi ameni apologize kwenye media yake pale, nikamwa block pale pale, na jana tumefanya ngoma.
Au ulimblock yeye alifanya kitu gani?
Jamani, mambo ya kaka na ndugu yake.
Manake ni mdogo wako umezungumza.
Yeye ndio yeye nilimwambia kuhusiana na masuala ya ngoma. Akawa chenga nyingi.
Ngoma mpya, collab.
Collab kuchenga nyingi, matobo mengi nini. Ananizungusha. Lakini sasa baadaye akasema mimi mdogo wangu, mimi hasa atakuwa hasira ile.
Ukaona
Lakini sasa hivi nashukuru Mungu na tumefanya ngoma jana na amenifungulia mdogo wangu, Mungu ambariki sana. Tumefanya ngoma kali sana sana sana.
Ulivymblock yeye alijua au hakujua kama?
Anajua, yani unajua, anajua.
Alijua kama brother akaniblock.
Wanajua kwa sababu wananipigia saa nyingine, wanaona nani.
Kwa wewe umekutana vipi sasa bana da? Au baada ya kuomba radhi kuna sawa basi.
Hapana, nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu na wafanyakazi wake kwenda kufanya interview pale. Nimefika pale akaitwa naye akaja.
Okay. Speaking of collab ambako tunaenda kumaliza, kuna wimbo ambao naupenda. So nena kuzingua nakupenda we.
Usione na kusumbua, mimi nakupenda we.
Aha.
Yale mapenzi ulionipa ndo yafanya na kusumbua. Naomba nihurumie, unanitesa we. Kupenda kwangu ndo kwanifanya niwe fala bwege kabisa.
Collab ya wimbo huo na Zuchu. Niliona uliposti kuhusiana na remix. Mna plan yoyote labda mmesha record pamoja?
Yeah. Vijana kuwapata collab inakuwa ni mtihani sana. Sijui kama wata yeah, sana sana sana.
Lakini uli appreciate alivyopita kwenye hizo njia. Yeah.
Mimi ni shabiki wa Zuchu, lakini japokuwa shabiki wa wimbo mmoja wamenifanya niwe shabiki yake.
Yeah.
Raha.
Hebu tupitie kidogo kwenye raha.
Raha. Naona raha,
Penda raha.
Raha, naona raha.
Jamani raha. Eti nilianza tena.
Hivi legend mtu akitaka labda kutumia ngoma yako bana, da Dully ngoma hii kali nataka niitumie. Hivi uchakavu kama wa kiasi gani au unambariki tu kwamba kafanya?
Mwanzo ilikuwa nafanya bure kwa mapenzi. Unajua mimi naye nilivyo. Lakini sasa hivi kijana anataka kurudia wimbo wangu, tunakaa chini tunamalizana.
Tunazungumza.
Mpunga uingie kwenye digital platforms na yeye tugawane.
Tugawane. Dully, asante.
Mgawane shares za ngoma ikitoka.
Yeah, asinilipe hela.
Sio kulipana. Ila ngoma imetoka, twende kwenye revenue ile.
Mimi sitaki mambo ya kulipana. Kule mpango mchimpunga uingie.
Sawa, tumetoa Superstar sasa hivi kwenye platform zote inapatikana the hit song.
Yes, superstar, the hit.
Wanapataje mashabiki zako?
Kila sehemu akiingia. Yes.
Andika Superstar Dully Sykes.
Dully Sykes bas.
Kuna, kwa kumaliza, kuna nyimbo zako za zamani ambazo natamani kuzirudia tena?
Hapana. Pengine baadaye nitafikiria, lakini mi sitaki kurudi nyuma. Nataka kwenda mbele.
Okay, unataka kwenda.
Yes.
Thank you so much Dully. Ilikuwa na wakati mzuri kwa pamoja na wewe. Kuna chochote umesahau kukizungumza kwa mashabiki zako? Natamani kusema.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, lakini pia nawashukuru presenters na DJs na kina JB na wengine ma producer ambao wanatupa nafasi wasanii kufika kwenye studio kama zenu hivi hapa, lakini pia mashabiki Kwa kuendelea kunisupport, kuniona mimi kila siku kama mtoto mdogo ambaye ninatoka leo. Ehe, wananipa hiyo nafasi, naonekana ngoma kali, Dully Sykes mkali nini. Yeah, lakini pia bila kusahau napenda kumshukuru Bill Nass kwa kujitolea kuwa katika wimbo wangu.
Okay.
Yes.
Nice. Asante sana Dully kwa kuja. Mwanzo nilikwambia tutaungana na Ali Kashmir kuweza kufahamu huko alipo kunani, naye anayo mengi kutoka huko alipo. Dully, asante kwa kuja. Karibu tena kijana, wakati ukifika mlete tena Central.
Umesahau simu.
Kijana wakati
Ukifika sasa ukasema sasa unataka aanze na yeye kudrop mangoma.
Ameshaanza, tamleta.
Okay, sawa, mwambie akaribie sana.
Tamleta. Ila ni handsome.
Au sio? Sawa sawa. Ali Kashmir, karibu tuweze kuweka nukta leo kwenye Central ya Clouds TV. Karibu.
Ndugu zangu wa Central, bila shaka mpo njema, mnafurahia kile ambacho Mwenyezi Mungu amemijalia kwa maana afya, kwa sababu huo ndio mtaji mkubwa sana wa kila mwanadamu. Mimi ni Ali Kashmiri, unionapo kuna jambo na sauti hii na muonekano huu unaonekana kutokea.